Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Sallallahu alayhi wa ala alihi wal ashabi wa ba'd. Ya sada aljamu alkarim, ummatun maimuna, ayuha almubarakun, a'azzakumullah, waffaqakumullah, wasallamakumullah, wa ra'akumullah, hayakumullah wa bayakum wa ra'akum wa ja'ala aljannata mathwakum. Wa khutba al-jum'a akhiran min shahr Rajab amamakum wa qadiyatukum. Fanurahibu bikum fi hadhihi alhalqa aljamila almubaraka, wa a'iruni qulubakum qabla adhanikum, wattabi'uni fi hadhihi ad-duqayqat bikulaymat raqiqatan raqraqa ruqayqat. Yaqulu tabaraka ismuhu al-majid rabbul ard was-samaa ma yalfidh min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wa yaqulu alayhi salatu wassalamu sayyid ar-rijal, wa sallu wa sallimu ala man hadha kalamuhu. Madha yaqulu as-sadiq al-masduq? Inna aqrabakum ilayya manzilan wa majlisan yawm al-qiyama ahasinukum akhlaqa. Waheshimiwa waumini, baada ya shukurani kama mlivyosikia na baada ya kumwombea rahma na salama shafi'ul umma wa shafi'ul mudhnibin, baada ya kumswalia sala na salamu mtumi wetu kipenzi chetu muombezi wetu siku ya Kiyama na atakayepokelewa maombezi yake wa kwanza, awwal shafi'i wa awwal mushaffi'i yawm al-qiyama, bila kusahau kuitakia rehma familia yake na kuwaombea radhi masahaba. Waislamu, na dakika chache kuwa mbele yenu bikulli adabin wa ihtiram wa badi kulli dhi badi wa bismillahi abda. Na dakika chache nitakuombeni tuondoke kwa pamoja, mnifuatishe uzuri na kila mmoja aondoe mambo yake ya nje kwanza, ahakikishe yumo msikitini kwa sasa, suratan wa jisman wa qalban wa adhan. Kila mmoja namuomba awe ndani ya msikiti kuanzia sasa, kwa akili, mwili, fikra, yani alimradi kidogo tupumzike, tupumue, tuyaache kidogo ya nje, tusikie yale ambayo yanakuja kwenye mimbari ya leo, siku ya mwisho na aljumaa ya mwisho katika majumaa tuliyokuwa nayo manne ya mwezi wa Ragaba, mwezi wa mfungo 10, mwezi wa Rajab. Waheshimiwa, leo ni aljumaa ya mwisho, leo ni tarehe ya 28 Rajab. Kwa hivyo, kwa vyovyote Mwenyezi Mungu akijalia tukiwa hai, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie uhai inshallah, aljumaa ijayo itakuwa ni Shaaban, na Shaabani maarufu amamakum ashhar min alqahira wa London. Nyie mwaijua zaidi Shaaban, umaarufu wake kwenu mmeuishi miaka yenu mingi. Kwa hivyo ni lazima pia tutawapa heshima ya kuipokea Shaabani kwa viwango vyake. Lakini kwa leo, kwa sababu tulikuwa na kijipande cha hutuba ambayo tuliidokeza wiki iliyotangulia, nayo ilikuwa ni tabarrukan bil Israi wal Mi'raj. Tuliamua kutabarruk au kupata baraka, kupata faida, kupata nafahati, khairi, faida, neema za kujifunza yaliyomo ndani ya kisa kitukufu au visa viwili vitukufu, qisatai al-Isra wal Uruj, kwa sababu kisa kina mafundisho mengi na kisa laisa Qissatan tutla wala tarikhun yutla, wa fassalnaha bi anna alqisatay alisra wal-uruj akhlaqan imanan yaqinan wa imanan wa akhlaqa. Mtakumbuka waumini wenzangu kwamba kisa cha Isra lengo sio kukisoma wewe usikie kwamba akaenda akafika. La, hayo yakisomwa huwa mara nyingi yanabakia kama porojo ama kama mambo alfu laila wa laila kwa baadhi ya watu. Sisi tunakiweka kisa mezani bima fiha min ad-durus wal-ibar wal-wa'dhi wan-nuqtat. Kisa tunakiweka ili tujifunze, kwa sababu kisa kina maisha yetu totally, maisha ya mimi na wewe, maisha ya nyumbani kwako, maisha ya kazini kwako, maisha ya jamii unayoishi, maisha hasa. Na mtakumbuka kwamba dini ni tabia, dini ni maisha. Yaani dini ni yale jinsi unavyoishi ndio dini. Ndio maana mtu akiswali akhalafu akifanya mambo ambayo hayafanani na mtu asiyeswali, watu wanachukulia yule bwana haswali na wanadharau na hiyo swala yenyewe, kwa sababu swala ni maisha unavyoishi na jirani yako, unavyoishi na mtoto wako, unavyoishi na wafanyakazi wenzio, unavyoishi na wafanyabiashara wenzio, unavyoishi na wakulima wenzio, unavyoishi na ndugu zako. Ile unavyoishi ile ndiyo dini, ndiyo dini na ndiyo swala. Kama unaswali akhalafu mtaani kwako wewe ni mtu wa magomvi, ni mtu wa kutukana watu, ni mtu unadhulumu watu, huwaheshimu watu, una kibri, una jeuri, watu wakikuta uitiki, unapigiwa simu upokei, alimradi wewe ni mtu mwingine kabisa. Huku unaswali, unafunga, la fa salatuka habaan manthura, swala haipo chochote hapo shekhe wangu. Kwa hiyo ndiyo maana kisa tumekileta, kwa sababu ndani ya kisa kuna tabia nzuri zinazofundishwa na kukatazwa tabia mbaya ambazo mimi na wewe ndio tunaishi. Na unaweza ukashangaa kwa nini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walbakhilu man la yusalli alayhi sallu ala habibikum. Mtume anakwenda Mi'raj, anakwenda mbinguni. Kuna uhusiano gani kati ya mtume kutoka Makka na yale aliyoyaona njiani mpaka Madina, mpaka Jerusalemu, Baitul Muqaddas, na kutoka hapo mpaka mbinguni? Kuna uhusiano gani? Hebu sikiliza sasa, sikiliza, alafu wewe uanze kujiuliza kwa nini kuna uhusiano gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya kisa kama kilivyo kwa mukhtasaran, anasema wamarartu biqaumin lahum butun kalbuyut wal afa'i fi butunihim dakhil futunihim tura min dhuhuriha. Hii nilisema Jumaa iliyopita na ndio naanzia hapo hapo. Mtumi anakwenda mbinguni, chini anakwenda Baitul Muqaddas. Safari hizi zina mambo mawili, kwenda kuonana na mitume wenzie na kwenda kuonana na Mungu. Safari ya chini anakwenda kuonana na mitume wenzie Baitul Muqaddas. Safari ya kutoka pale Baitul Muqaddas kwenda anakwenda kuonana na mambo na Mungu alivyomwandalia huko. Lakini anaanza kwenda safarini, anakutana na watu njiani wana matumbo makubwa kama nyumba, kama mlima, kama kisuguu, kama trekta, whatever the case may you can mention. Unaweza ukasema vyovyote, lakini alikutana na watu wenye matumbo makubwa. Ndio tulipoishia hapo. Matumbo ambayo yalipelekea mtume mpaka akashangaa. Yaani mtume anajua matumbo yapo na watu wana vitambi na nini na ghasia yote anajua, lakini matumbo yale yalimshangaza. Akashangaa, tumbo hili vipi? Mal mashhad ya akhi ya Jibril, mal mashhad, ma hadha, hii nini hii, mbona tumbo si la kawaida hili? Akaambiwa huyo wala sio mimba wala sio kitambi wala sio tajiri, wala sio mtu ambaye si mtapia mlo, wala sio na sefura. La, la, la wa alfu la. Huyo bwana ni mfano wa watu watakaoishi katika umma wako huu, ambao mtu huyo itakuwa shughuli zake ni kula riba. Yeye shughuli zake anakula riba. Sasa mimi ni uqsim billah, uqsim billah bi abi wa ummi wa ruhi wa rabbil Kaaba wa rabbi Muhammad billahi alaykum, mimi nakuapieni na Mwenyezi Mungu, kama kuna jambo ambalo halijaacha nyumba ila limeingia katika zama tunazoishi, basi hapanapo kama jambo la riba. Ipe tafsiri yoyote unayotaka hiyo riba yako, ipe tafsiri yoyote, iseme ni maendeleo, iseme ni ndogo, riba hii ni ndogo, kwamba benki ile ama taasisi ile riba zao ni ndogo. Ipe jina lolote utakaloona wewe kwako linakupa nafuu, lakini ni riba. Ipe jina lolote kwamba inaleta maendeleo, ndo tawaisha kuwahi kupata nyumba, tawahi kupata usafiri, ndo taweza kusomesha, vyovyote itakavyokusaidia kama inakusaidia kweli, lakini bado umeingia mlango wa riba. Mtume anaona hili jambo wakati anakwenda kuwaona mitume, anakwenda kuonana na Mwenyezi Mungu tabaraka smuhul majid. Kuna mahusiano gani? Nitakwambia. Kwa hiyo hili jambo bwana tunaongea wiki iliyopita na leo na siku nyingine tutaongea, lazima mjue kwamba riba ni sio riba ilivyo, haumpi Mungu wala Mungu hakopi kwako. Riba ni kati yako wewe na rafiki yako, ni kati ya wewe na ndugu yako. Riba ni kati ya wewe na jirani yako, na mfanyabiashara mwenzio, na mfanyakazi mwenzio, na shirika unalofanyia kazi. Kwa hiyo riba unaweza kumwona Mungu hayupo kabisa, lakini Mungu anatuambia ile jambo linamkera mwenzio, mwenzio ana tatizo, mwenzio ana shida, amebanwa, ametingwa. Wewe badala ya kushiriki kutatua tatizo lake bila kumuingiza kwenye tatizo jingine, wewe unamuingiza kwenye matatizo. Na wallahi mabwana, naomba mtu aseme tu, yani mtaa mzima uapite mpaka mwisho, anaambie mtu ambaye ametoboa kwa riba, yani amefanikiwa maisha kwa riba. Ukimsikiliza huyo mtu ambaye labda anaonekana amechukua riba, nyuma ya maisha yake huko hana raha, hana raha, ametopa hapo mpaka ameshachanganyikiwa. Maana yake inabidi sasa uishi kwa riba mpaka unakufa. Maana yake unakopa milioni 20, unafanyia jambo lako kwa milioni 15, sijui milioni 5 nataka uziingize wapi, zinaisha, muda umeisha, mshahara ushapungua, nini nini, unachokifanya tena unakwenda tena. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa maisha yote, ilikuwa 15 inakuwa 20, inakwenda 30 ili utop up. Kutop up maana yake unalipa ilichobakia ili uongezewe kidogo ufanyie mambo. Unachukua tena. Hao ni waajiriwa na watu wa makampuni kampuni na nini. Sikwambii mitaani humu shekhe, sikwambii mitaani na majumbani humu watu ambao wamechakaa, watu wamekimbia majumba, unakuta kabisa nyumba imeandikwa hapa, nyumba inauzwa na benki fulani fulani. Kwa shangaa, kumbe bwana alikuwa anatusumbua mjini, anatutesa, anaonekana na mambo hayo, kumbe nyumba inauzwa shekhe. Nyumba wanaandika tena, siku nyingine wanapita na gari kabisa kule, fulani le kesho, wanakuadhiri, unaadhirika, watu wote wanajua kumbe ulikuwa unafanya mambo ya kuigiza, kumbe ilikuwa sio mambo yako. Kwa hivyo hatimaye unashuka hadhi, hata watu wakuone na gari hawakuheshimu, hata watu wakuone una kasiri, una apartment, una nini, watu wanajua hamna kitu lolote hapa. Kwanza inawezekana hii wiki ijayo bwana akatimuliwa hapa. Haijawahi kusalimika. Mungu anasema mtu akifanya riba ametangaza vita na Mungu. Sasa jamani, ukitangaza vita na Mungu, nani anashinda hiyo vita? Hiyo vita ukitangaza na Mungu, hii vita tu ukitangaza na Wamarekani hapa inakuwa jamba jamba tupu, yani hamna pa kutokea. Vita utangaze na Mungu sheikh, kuna kutokea hapo. Kwa hivyo pamoja kwamba wengi mnachukia, kwa nini sheikh ameng'ania, kwa nini mbona lakini jua shekhe, umetangaza vita na Mungu. Lazima Mungu atashinda. Lazima Mungu atashinda. Hii ni tukio moja mtume aliona. Akaenda mtume kwenye tukio la pili, wa marartu biqaumin. Mtume anasema nikapita kwenye watu, tunqahu bilhijara am turqam bilhijara, wale watu wapo sehemu hivi kwenye mto fulani wanatupiwa mawe.
Tupwa mawe, tupwa mawe, tupwa mawe, wanapigwa mawe kwenye mdomo yanaingia, halafu wanatapika usaha, wanatapika usaha. Adhabu ya ajabu haieleweki, fujo tupu. Mtume akauliza, mal mashhad, mal mashhad akhi ya akhi ya Jibril, nini hii tena? Watu wanatupiwa mawe kwenye midomo, wanafanyiwa adhabu za ajabu sana. Mtume alipouliza, ndugu zangu, naomba msikize uzuri, haya ndio maisha yangu mimi, ndio maisha wako ya wewe. Mtume majibu mepesi aliyopewa na Jibril akaambiwa, haulai almughtabuna min ummati, hawa bwana unaona wanafanya adhabu hiyo na ashad, na adhabu nyingi zaidi ya hiyo, ni watu wenye kuwateta wenzao, sijui inaitwa kusengenya nafikiri, wanawazungumza wenzao bila, yani mambo yasiyowafurahisha, wanaoteta. Yani mtu siku moja sahaba akauliza Mtume, malghiba, hivi kuteta ni nini? Akaambiwa, alghiba dhikru akhuka bima yakrahuhu, kuteta ni kuzungumza jambo la ndugu yako, jambo la jirani yako, jambo la rafiki yako, jambo la mfanyakazi mwenzio, mfanyabiashara, mtoto wako au mzazi wako, kulizungumza jambo ambalo yeye hataki, linamuudhi, watu wasilisikie. Yule sahaba akasema, je, Mtume, kama je ninalozungumza ni kweli analo? Araaita lau kana sadiqa, je, unasemaje Mtume kama lile ninalozungumza ni kweli analo? Akasema fadhalika alghiba, hiyo sasa ndio kumsema mtu. Kama unajua analo, kwa nini usimwambie mwenyewe? Kwa nini usimwambie mwenyewe? Akasema, je, kama nikisema jambo ambalo hana? Akaambia fadhalika faqad bahatta dhalika buhtan, utakuwa umemzulia jambo la uongo. Wa hadha a'dham, wa hadha a'dham, na hilo linakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo yote mawili, ukimsema jambo mtu analo ni dhambi kubwa, ina adhabu kubwa sana, na ndio kusengenya kwenyewe. Ukimzungumza mtu jambo ambalo hana ni dhambi, na unakuwa umepata dhambi kubwa zaidi kwa sababu umemzulia uongo. Sasa mabwana, narudisha kwenu, kuna nyumba gani ambayo imesalimika na kuzungumza mambo ya watu? Wallahi, mtu anamteta mkewe na mke anamteta mume wake, mtoto anamteta baba yake, baba mtu anamteta mtoto wake, jirani yako, rafiki yako, mfanyakazi mwenzio, bosi wako, mfanyakazi wako wa chini. Hakuna mtu mwenye ujasiri wa kumwambia mtu mwenyewe. Wote tumekaa kazi yetu ni kuteta. Kazi yetu ni kuzungumza jambo la mtu akiwa hayupo, akiwepo unajifanya unampenda. Allah salamu alaykum, kama hali Allah ya Allah ya tura ya marhaba, hey, sini nini? Allah akiondoka sasa, shekhe huyu bwana ni mtu hatari huyu shekhe. Wewe shekhe wewe muone tu hivyo hivyo. Huyu shekhe bwana huyu ni muongo sana. Huyu shekhe usimuone bwana, huyu bwana ni tapeli sana. Huyu bwana usimuone bwana, huyu ni mzinifu sana. Wakati ameshaondoka sasa. Yaani wakati amekuja ulimpokea kwa bashasha, ukamchangamkia, ukampa na kiti, ukamwanza kumuuliza na mambo na kumsifia. Anaondoka tu unaanza kuzungumza kwamba huyu bwana usimuone hivi, huyu mzee. Huyu mzee shekhe nasikia bwana huyu ndo yule alifanya hivi na hivi. Mzee hatari sana hawa. Huyu bwana hivi bwana nasikia huyu bwana ule utajiri wake ule, nasikia amemtoa mtoto wake bwana. Nasikia amemtoa mama yake bwana. Huyu bwana usione ile nyumba ile, alidhulumu kile kiwanja bwana. Usimuone bwana kwenye kazi ile pale, ile kazi amehonga ndio amepandishwa pale, amekuwa yeye mkuu pale. Unamwona huyu dada yani yeye kazi yake yeye, hicho cheo alicho nacho huyo ni kwa sababu anatembea na mabosi wake ndio amempandisha. Unaanza kuongea mambo ya mtu kama ni kweli ama uongo, lakini akiwa hayupo yenye kukera. Jamani, naomba mniambie nyumba gani imesalimika? Ofisi gani imesalimika? Nani amesalimika na hili jambo la kuzungumza mambo ya watu wakiwa hawapo? Kama wewe ni jasiri, kama unaona huyu bwana amefanya jambo baya, mwambie mwenyewe. Hauna access ya kumwambia, osmot, funga mdomo wako, hakuna namna. Lakini wallahi mimi na nyinyi ni wahanga sana mambo haya. Tunasemwa na tunasema. Kibaya zaidi mpaka misikitini mambo haya, watu wanakaa kijiwe, wanaweza kukaa tu pale wakaanza kuzungumza mambo ya mtu. Wamekaa sijui maeneo gani pale wanazungumza mambo ya mtu. Anu yumo ndani imamu, kule nje wanamzungumza waumini wake.
Muumini yuko nje, imamu anaanza kusema huyu bwana atoagi sadaka huyu. Sasa si muumini wako mwite umwambie. Unaweza kumwambia unajua huyu jamaa shekhe huyu kila tukichangishaga hapa na nini, yeye wala anapuuza naondoka zake. Alafu kuna yule bwana, yule jamaa bwana kazi yake wewe kuchelewa tu msikitini. Yaani kila siku anachelewaga. Wewe ndio imamu, unaanza kuzungumza na muumini mwenzako kumtaja muumini wako mwingine. Mambo ya kawaida ni sehemu ya kwamba mtu anaona kama anafanya jambo la maana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye safari ya Isra wal Uruj amewaona watu wanaadhibiwa adhabu mbaya sana. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya mambo ya kutangaza mambo ya watu sio lazima mtangaze kwa live hivi, hata kwenye simu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.